Sijuagi mimi, Fella mimi nimemkuta na mzee na Diamond. Lakini sasa kama mimi binafsi niliendaga kumuona na mzee mara moja, nakumbuka nilikuwa niko mimi Salamu Tale. Ndio kumuonaga kama mara moja mara mbili. Alikuwa hapo hospitali Mikocheni, sijui ndio hiyo anahitaji sijui. Nienda nikamuona mkubwa, nikaongea naye mara mwisho alikuwa akaniambia kuna issue kuna sema ananiambia nialike, nikamwambia mpe taarifa mzee kama ata accept mimi nitakuja. Lakini sababu by the way sitaki kujua kwa sababu sijachangia chochote. Sio tu tukuchangia, na nilikuwa sina cha kuchangia kipindi hiko, nilikuwa niko pechi ya lolo, nilikuwa nasikiliza wakubwa wanachokitaka. Kiufupi nilimsindikiza tu Diamond. Sikuwa cha kuchangia. Kwa kuwa sikuwa nachangia, sikutaka kujua Diamond katoa shilingi ngapi kwa sababu hakuna mchango wangu. Kwa sababu hata vikao vilikuwa vinafanyika vya Diamond, sijui mkubwa apelekwe sijui India wapi, sikuwepo na sikutaka kuwepo kwa sababu nilikuwa sina mchango katika hilo eneo. Mimi nilikuwa tu nimpe pole. Na mchango kama pole alipokea. Diamond na Fella watamalizana wenyewe.
D-Voice, side hustle yako ni nini tofauti na muziki?
Mimi napenda muziki, yani toka nazaliwa. Mimi napenda muziki, kutoka nje ya muziki mimi ni ustazi mzuri.
Kwa hiyo wewe sasa hivi naye anafanya muziki pia.
Ah, no, no, no.
Sasa hivi hutaki.
Mimi sio msanii.
Oh, yeah?
Yes.
Okay, tuendelee na D-Voice. Wewe unafanya muziki lakini tunajua wanamuziki mna biashara nyingi sana.
Ndio. Sahihi.
Unamwona Simba mfano mzuri kabisa.
Sahihi.
Wewe side hustle yako ni nini?
Sasa biashara ambazo nipo zinanikidhi mimi mwenyewe.